Mimi ningependa kusema kama chairman wa Wiper wa Mombasa ama Coast Region, ningependa kusema hivi: sisi tuko ndani ya Azimio na tunamsapoti Raila Amolo Odinga kama president wetu, lakini tunapinga hiyo ndani ya Azimio. Tunachopinga, tunapinga mwanasiasa yoyote kusema six piece ndani ya Azimio, kwa sababu ndani ya Azimio tuna vyama tofauti vimejenga ile Azimio. Mtu mmoja akisema six piece, ina maana yeye alikuwa ametosheka na chama chake, hahitaji wengine, si ni kweli? Ingekuwa wewe wataka six piece na chama chako, ungeenda na chama chako, hungeunda Azimio, si ni kweli? Kwa hivyo hapa Kilifi nina imani miongoni mwa ticket ama ushindi ambao kwamba utakuja ndani ya Azimio ni kupitia Wiper, naye ni ndugu yetu Idris Maalim hapa Gongoni. Vile vile twasukumwa sana, manake twaona yale yanayosukumwa Mombasa ya Sonko ni ishu na siasa, si mambo mengine. Kwa hivyo sisi tuna imani ndugu yetu Mike Mbuvi Sonko bado atatoboa na atakuwa kwa debe tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu Sonko ni kipaji, ana nyota, Mungu mwenyewe amempa. Nina imani hata akija huku Kilifi akitaka ugavana pia wenye Kilifi watampa.
Sonko! Sonko!